Pumzi na afya njema ndio kitu muhimu sana cha kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia zawadi hii, na leo tunakutana tena hapa mpenzi mtazamaji, na hii ni sehemu ya 30 na juta kujiunga Freemason, na tunaendelea pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu ya 29. Amdi Mtei, na stori hii imeandikwa na Kaka Kendi ambaye anapatikana kwa nambari zake za WhatsApp ni 0653 410187, na wengi mmekuwa mkitafuta namba hii mkidhani ndiyo mmiliki wa group la WhatsApp. Hapana, mimi ndiye mmiliki wa group la WhatsApp. Hivyo anaohitaji kujiunga na group langu la WhatsApp basi utanitafuta mimi na sio Kaka Kendi. Okay, tuendelee pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu ya 29. Nilitembea takribani mwendo wa masaa mawili katika pori lile. Nikafika mahali na kusimama, kisha nikatazama upande ule ambao nilikuwa nikiuelekea. Kwa mbali niliona nyumba zilizojengwa kwa miti na kukandikwa kwa tope kuta zake. Juu zilikuwa zimeezekwa kwa nyasi na kusanifiwa kwa ustadi mzuri kabisa. Asante Mungu, nimekaribia kwenye mji wa watu, nilinong'ona nafsini, huku nikiwa na keti chini kupumzika kidogo. Ghafla nilisikia, "We nani?" Sauti ikihoji kutokea nyuma na pale nilipokuwa nimeketi. Niligutuka na kusimama haraka, kisha nikageuka na kutizama. Macho kwa macho nilikutanisha na mwanamke, makamo ya mama yangu mzazi. Alikuwa ni mweusi kama mpingo, hakuwa na nywele kichwani. Alikuwa na upara wa kumeremeta. Alinikagua kwa macho yake, kuanzia unywele wa utosi mpaka kwenye ukucha wa miguu bila kutokwa na neno. Nami sikuisha kumkagua. Alivaa mavazi tofauti na yangu. Alivalia sketi ya magome ya miti iliyosukwa kwa ustadi na blauzi yake ilimwacha matiti yake nje. Sikuweza kutokwa na neno la kumjibu kutokana na njaa niliyokuwa nayo. Njaa ile ilisokota tumbo langu na kiu iliyonisokota koo. Hali hiyo ilimpelekea kutokwa na ukelele mkubwa sana. Punde nilizungukwa na wanaume wanne. Mikononi mwao walibeba upinde na mshale. Mavazi yao walivaa sanjari na yale aliyovaa mwanamke yule. Walinihoji kwa lugha ambayo sikupata kuifahamu. Nilibaki kimya tu kwani sikuweza kutambua kile wanachokizungumza. Nilishia tu kutetemeka kwa hofu pamoja na njaa. Basi walinitupa chini. Wanaume wale wakarudisha mishale mgongoni mwao, ambapo walikuwa wamebeba podo la mishale mfano wa begi. Mmoja akanitoa na kunipachika mabegani mwake na kwenda wangu wangu kuzifuata nyumba zile zilizokuwa nimeziona kwa mbali. Aliponifikisha nyumbani kwake, alinitua chini ya mti na kuniegesha kama mzigo wa kuni. Aliingia ndani na baada ya dakika 10 alitoka na bakuli la uji mwepesi. Alinitanua mdomo na kuanza kuninywesha. Uji ulipita kwenye koromeo na kutua tumboni kidogo, nikapata auheni. Wakati nikipatiwa huduma, giza nalo linaendelea kukimeza kijiji ambacho bado sikuwa na kifahamu. Mwenyeji wangu alinichukua na kuniokota hadi ndani kwake. Akanilaza juu ya kitanda cha kamba kisha akatoka nje. Sikuchukua walau dakika 5, usingizi mzito ulinifanya mateka wake. Ni vigumu sana kwa siku ya kwanza mgeni kulala fofofo ugenini, lakini Kutokana na uchovu niliokuwa nao nililala kama pono. Niliamshwa na upepo mkali ndani ya chumba kile nilimokuwa nimelazwa. Upepo ambao nilidhani huenda ungezua hata paa la nyumba ile. Nikaanza kuhisi kama kitanda nilichokuwa nimekilalia kinaanza kubebwa. Nilipotaka kupiga kelele na kuomba msaada kwa wenyeji wangu, ghafla akatokea mtu na kuniziba mdomo wake. Macho yalinitoka kwa uoga huku nikimtazama. Alikuwa amevaa sanda nyeupe iliyomfunika mpaka macho na kuziacha pua ambazo zilikuwa zimewekwa pamba. Alinibeba na kuniondosha chumbani mle. Ghafla nikajikuta nipo naye kando kando ya mto mkubwa wenye maporomoko ya maji. Alisema, mama yako aliniachia jukumu la kukuongoza pindi mauti itakapomfika. Hivyo usiogope, mimi ni mtu mwema kwako. Alinitamkia mtu yule kisha akaendelea. Kitu cha kwanza unachokosea mpaka Lucifer pamoja na kikosi chake wanakutafuta na kukufuata wewe husali. Ndiyo maana hata huko duniani watu wengi wanateseka katika biashara zao. Wanasumbuliwa na mapepo na mambo mengi lukuki ambayo hawayajui yanatokana na nini. Hii ni kutokana na kwamba wanapoamka asubuhi wanakosa walau dakika 10 za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya kuwahi kazini. Katika chumba cha Freemason kuna ishara ya kusalimiana kwa kushikana mikono. Unaweza ukawa kwenye biashara yako, akaja mtu usiyemfahamu kwa haraka, akawahi kukusalimu kwa kushika mkono, anakuachia jini liitwalo Destroy Demons mwili wako. Destroy Demon kazi yake ni kuharibu mipango ya watu, mipango ya biashara, mipango ya ndoa, mipango ya harusi na mingine kibweni uyajuayo. Aidha unaweza ukawa kwenye daladala, wewe binti, akaingia kijana na kuwahi kukusalimu kwa kukushika mkono, ili hali humfahamu, anakuachia jini mahaba. Watu watashangaa umeanza kuugua mapepo. Kukukosea kujikabidhisha kwa Mungu. Uianziapo siku yako utakuwa sawa na mbwa aliyepotea katikati ya msitu wa chatu. Pindi umuonapo chatu unajipeleka mwenyewe mdomoni kwa sababu hujasali. Hujafanya dua yoyote itakayo kukinga na waovu ambao nao kila kukuchwapo wanazunguka kuziwinda roho za waja wa Mungu. Mtu yule ambaye bado nilikuwa sijamfahamu kutokana na kufunika uso wake alianza kuniasa. Hofu ya kuogopa ikanitoka. Nikaanza kumuona ni mtu mwema kwangu. Aliendelea kunieleza tungali bado tumeketi pembezoni mwa mto, ikiwa huwezi kusali jitahidi hata kutamka maneno haya pindi uanzapo siku yako. Satan, take off your hand from me, my family and my business. You have no place in your life. We are child of Most High God. We are belong to God. Amen. Dua hiyo haiwezi kukugharimu hata dakika 5 kwa yale masaa 24 aliyokupa Mola wako. Yaani sali kwa kusema, Shetani, toa mkono wako katika maisha yangu, siku yangu, familia yangu, biashara yangu, na kwa kuwa huna nafasi katika maisha yangu kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu na nimeumbwa kwa mfano wake. Amen. Kiumbe yule alinipa mwongozo na kuzidi kunifunza mambo mbali mbali. Kisha akaniahidi kuwa atanipeleka kuzimu nikawaombe msamaha wale wote niliowatoa kafara ili na Mungu aweze kunisamehe. Nitakupeleka kuzimu ukamuombe msamaha rafiki yako Abedi, mkeo Tekla na wengine ambao bado ni misukule. Aliponitamkia kuzimu moyo wangu ulilipuka. Sio mlipuko wa baruti bali hofu ya kukutana na viumbe wale wa kuzimu ambao Sikutaka kukutana nao tena maishani mwangu kwa kuwa nilihisi watanidhuru. Niliingiwa na mawazo mengi sana kwa kuwaza safari hiyo tena ya kurudi kule kuzimu. Ikiwa ni mwisho wa sehemu hii ya 30, basi tusikose 31. Hipo hapa nitakuwekea muda sio mrefu baada tu ya kuweza kuisikiliza hii, tuone je atafanikiwa kwenda kuzimu na ataomba msamaha ili aweze kusamehewa. Na bila kusahau mpenzi mtazamaji, story yetu, kisa kingine ambacho cha baba huyu aliyeweza kujiunga Freemason bila mke wake kutambua na kuleta tafarani ndani ya familia na kuweza kuua watoto, kuua baba mkwe, mama mkwe bila mke wake kutambua ni nini hasa kinachopelekea mpaka yanatokea haya. Basi muda si mrefu nitakuwekea Amdi Mtei, sina la ziada, niseme tu bye bye.